Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli. Karibu kwenye uchambuzi wako wa mchongo ndani ya Truth Media. Hakika ni za kweli, ila sisi ni wa mchongo. Kipindi chetu kimedhaminiwa na nani?
Planet Cargo, hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka Dubai kuja Tanzania ndani ya masaa 24. Lakini pia wana ofa yao ya kufanya delivery mikoani.
Ipi hiyo? Naam.
Kwa hiyo pia wana uwezo wa kusafirishia mizigo kutoka kwenye jiji la bandari ya Salama kuelekea mikoa mingine.
Yes.
Tashwishi kweli kweli.
Namna hiyo.
Na
Ukitaka muonekano mzuri, upendeze, ukitembea popote watu wasijue kama una fedha au hauna, kanyoe vizuri. Nani wa kukufanya hivi?
Side Baba Kinondoni Studio ndio habari imeisha.
Anapata Kinondoni Studio. Namna hiyo.
Na
Yeah. This is Simba.
yeah.
Simba leo ilikuwa inacheza na Power Dynamo. Umetoka 2-2. Magoli ambayo yamefungwa na Chama. Tuseme sasa Simba imefungwa 2-2 au kuna tofauti na namna kuisema?
Oh, kuna tofauti.
Naam.
Simba ameshinda mbili, amefunga mbili, ila yeye amefungwa moja, afu na golikipa amefungwa moja, hajajifunga, kafungwa moja.
Naam. Naam. Moja. Akajifunga moja. Naam.
Kwa hiyo hapo kuna tofauti kwamba Simba kaifunga Power Dynamo goli mbili, lakini pia Simba imefungwa na Power Dynamo goli jingine amefungwa golikipa.
Naam. Moja. Namna hiyo.
Na exactly.
Tashwishi. Namna hiyo.
Na
Huyu golikipa ni Mwarabu na tumeona kweli Mwarabu kaja kuisaidia Simba Sports Club.
yeah.
Unahisi anastahili kumweka bench Salim Ali?
Oh, mshangao.
Naam. Naam.
Nilijiuliza sana, mtoa penalty anatolewa na mruhusu goli.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni tashwishi, kwa sababu ukiangalia goli la kwanza lile alilofungwa, tunaweza tukasema ilikuwa ni ugeni wa mechi, kwa sababu ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza.
Naam. Yeah. Namna hiyo.
Lakini goli la pili ambalo ameweza kuliruhusu, hakika nikasema pengo la Ali Salim kuliziba linazibwa na Aishi Manula.
Yeah. Namna hiyo.
Lakini Mwarabu ametuhakikishia amekuja kusalimia Waarabu wenzie nchini.
Namna hiyo.
Na
Yeah, baada ya goli kwanza, goli la kwanza amejifunga. Magoli ya Simba la kwanza amejifunga, unao habari hiyo.
yeah.
Alafu la pili ule mpira hata na babu yako angedaka. Kidogo mimi nishangae, inakuwaje kina Sadio Mane wanaenda Uarabuni, halafu Mwarabu anakuja Bongo?
Oh, titi for tati.
Yeah.
Titi for tati, kwa sababu sasa Simba wamekuwa na mwendelezo wa kusajili golikipa mwenye rangi tofauti.
Naam.
Kikubwa tu wakutana naye amevaa gloves.
Naam.
Kwa hiyo hata mabondia wanaokuja nchini tu waangalie, wanaokuja kucheza na kwenye pambano lile linalofuata la Mwakinyo.
Naam. Mwakinyo anaweza akadaka pale.
Unaweza ukashangaa hata Mwakinyo akiwa mweupe tu, unaweza ukashangaa wakamsajili.
Naam.
Sababu tuliona golikipa mmoja walimsajili akaishia kwenye mechi za kirafiki, lakini pia amekuja huyu mwalimu kamwamini moja kwa moja kwenda kuanza kwenye kikosi akiwa ameokoa michomo ya kwenye mechi za kirafiki. Kwa hiyo niseme Robertinho ni kocha mzuri sana kuona mchezaji kwenye mechi za kirafiki, ila inapokuja kwenye mechi halisi kuna tashwishwi.
Namna hiyo. Yeah. Tashwishi.
Na
Namna hiyo. Ubao wa Simba unasoma 2, wa Dynamo unasoma 2.
yeah.
Na mabao ya Simba yamefungwa na Chama. Ni halali sasa kusema Power Dynamo 2, Chama 2.
Oh, exactly.
Naam.
Exactly, kwa sababu ukiangalia mimi nilikuwa siioni Simba, nilikuwa namuona Chama na wachezaji baadhi.
Yeah. Naam. Naam.
Unaweza ukaona Chama amefunga magoli ambayo tunasema ni personal interest fighting fighter man.
Yeah.
Lakini ukiweza kuangalia mwalimu anaanzisha mchezaji gani, unagundua sasa kocha Robertinho sio tu kocha, ni kacha. Yule ni kacha.
Kacha. Naam.
Kwa sababu kitendo cha kumwanzisha Ntibazonki za nje alafu unasubiria wakati ni mechi ya muhimu, maana yake wewe tunaanza kukushuku sio kocha ni kacha.
Naam. Naam.
Na exact.
Tashwishi. Namna hiyo.
Na
Chama sasa kwa hali hii alichokifanya leo asilinganishwe na mtu yeyote hapa nchini.
yeah.
Ameonyesha ubora wake, ana uwezo wa kushinda yeye hata peke yake. Wanaomlinganisha Chama na watu wengine tuwafanye nini?
Oh, walaaniwe
Na makofi kabla ya laana.
makofi kabla ya laana, yani makofi yawafikie afu laana iwafate, kwa sababu unaweza ukamwangalia Chama Ni mchezaji ambaye ananyumbulika.
Naam. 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 Yeah.
Anafanya zile zinaitwa velocity circumstance za kupenyeza mipira na anaiomba of good behavior na anaiomba, na unamuona anaenda anachukua, anapossess, anapiga triangular formula na then anaweza kuchompa mipira na akafunga.
Of good behavior. Yes. Yeah. Anachukua. Yeah. By Pythagoras theorem.
Yeah, Pythagoras theory.
Naam.
Kwa hiyo kama kuna mchezaji pale Simba anamzidi Chama mshahara, apigwe kwanza makofi afu ashushwe mshahara.
Naam. Na anayemlipa atuambie vizuri ilikuwaje.
Yeah, exactly.
Naam. Hii Chama alichokifanya sasa kufunga magoli nyumbani kwenu, hauoni ni sawa na kwenda ukweni ukawachekea na kuwatukana?
Yeah. Oh, exactly.
Naam.
Exactly. Huyu baba amefumba macho.
Naam.
Ndio ninasiaga tufumbe macho tuombe, ndio huyu.
Naam.
Kwa sababu kitendo cha kwenda kufanya unyanyasaji nyumbani kwenu
Kwa na baba yako anakuangalia.
na baba yako anakuangalia, maana yake umejitoa kimasomaso.
Naam. Sana.
Ndio ile anasema kimasomaso mwanangu usimuone, ndio huyu baba.
Naam. Ndio huyu Chama sasa.
Ndio Chama. Lakini katika mechi ya leo hakika nimeamini Baleke ni striker.
Yeah, Baleke is the biggest striker in Africa.
Stress striker in Africa.
Yeah, stress striker in Africa. Kwanza magoli ambayo ameyakosa kosa Baleke kwa namna ambayo aliyakosa.
Yeah. Yeah.
Ukimwangalia Mrisho Mpoto asingeyafunga.
Oh! BarnabaClassic.
Barnaba angepiga vichwa vya kutosha.
Na yeye pia angepiga vichwa kwa sababu ukimweka Mrisho Mpoto tutasema atatumia mwili, ndio maana atafunga.
Naam. Naam.
Lakini tunamchukua sasa Barnaba kuonyesha kwamba hata Barnaba angefunga.
Naam.
Kuna mmoja alijifanya yuko Ulaya akaichompa, kipa akaenda kuitoa, ikawa mchompio empty out.
Yeah. Ikawa mchompio
Ikaja nyingine ambao kabla ya mchompio aliipiga
kwa diagnosis.
diagnosis, akajikuta inatolewa kwa mfumo wa velocity.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni nyingi sana, japo goli la kwanza kalizalisha yeye kwa kuweza kuweka muscles na kutoa pasi.
Nyingi.
Moja ya watu walioshiriki.
Hiyo application ya mieleka sasa, sio soka.
Yeah, exactly, tumia application ya Mieleka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo niseme huyu Baleke ni stress striker found in Africa, Tanzania in Simba.
Naam. Tanzania Simba.
Yeah.
Tashwishi.
Exactly.
Kwani bado ni wa mkopo?
Oh! Bado ni siri.
Kama ni wa mkopo alipwe.
Alipwe kwa sababu anafanya makubwa
Huenda anafanya makubwa sana. So, yeah.
kusababisha pressure. Yeah.
Swala la kukosa goli likiwa wazi waga ni bahati sana kwa wachezaji, ni kubarikiwa.
Sana.
Wengi wanafeli, Mayele hawezi akakosa.
Yeah.
Hiyo ni mbaya sana.
Na ni wachezaji wachache sana wa kama yake wenye uwezo kama wake kuweza kukosa goli kumebaki na goli.
Wenye uwezo ya
Wengine wote watafunga, lakini je, unawezaje kupata mchezaji adimu kama huyu?
kizazi ambacho ni adimu cha dhahabu.
Kizazi cha dhahabu, hawa ndio tunaita GOAT.
Baleke. Yeah, Baleke is the goat.
Great of all the time.
Yeah, available in Msimbazi.
Yeah. Exactly.
Tashwishi.
Exactly.
Cha mwisho sasa, mimi nilikuwa naona sasa Power Dynamos kwa nini baada ya kudraw 2-2 walilala chini? Wanaujua moto wa kwa Mkapa.
Oh, kwa Mkapa hatoki mtu.
Naam.
Kwa hiyo kile wakiukumbuka huo msemo na wao ni watu wanachanganyikiwa.
Wanachanganyikiwa.
Kwa hiyo ile stress ile inawapa pressure.
Naam.
Lakini niseme tu huu msimu ukiisha, Robertinho akiwa pale, niite mbwa.
Utakuwa umekaa wapi?
Nitakuwa nimekaa hapa.
Tashwishi.
Exactly. Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.